Frank ameshinda story sijui ya pesa, anazungushwa hivi. Sasa hii ni story ya watoto tena anazungushwa. So acha tu mimi niseme ukweli, ni release Frank juu hata yeye ameteseka. Pesa nini, unaona? Pelekwa hivi hivi hivi. So mi kenye naweza kuambia Frank, pelekea babako watoto, yeye ndo baba yao.
Eh? Watoto wa siku hizi mko na aibu mbaya.
What has she just said? Yeah? Ni wakati wetu sasa, tununueni ploti pale Nyahururu Phase 2 with only 215,000 or an installment of 265,000. You only pay 50,000. We give you 6 good months to clear the balance.
Remember, bado tuko na Diani project, tunakuzia na only 450,000 Kenya shillings ukinunua cash. Ukinunua na installment it is only 550,000 with a deposit of 100,000 Kenya shillings. For more information, dial the number rolling down here. Remember, shamba ni title.
Hodari Homes, tujiamini. What's up, what's up, what's up, what's wrong? Of course, this time round mmeniambia sana, where can we get some good quality cars? Gari ambazo zitakuja with good pricing na gari ambazo ni affordable, gari ambazo ni gari za kazi. Now I have Toyota Noah, it's here with us. Good prices, watu wangu, eh? This one is a lady owned, so definitely you know the quality. Amazing manze. The car is ready for viewing. The car has everything. You just need to come and see it. I don't know. Hii nayo ni ya kazi ya biashara, gari ya familia ndio hapa hivi. Gari ambayo inakunywa mafuta kidogo is a 2014 model, eh. Just come immediately, grab this one haraka haraka tu sana, ndio niwaletee the next one. Hi, I'm Stanley, the CEO of Pasta Group Limited. Are you selling or planning to buy your dream car? I am your best broker. Reach me through the number below. What's popping? What's happening? Watu wangu, this is the most beautiful channel, of course. I'm your team master. Kazi yangu ni kukuandalia tu vizuri tu. Alright, and of course, hapa ndipo nyumbani. I hope nyinyi wote mko poa, wapi mimi mwenyewe niko poa. Thanks to every customer ambaye anatu reach out pale anatuambia Stano, nataka tu gari ya mfuko wangu, nataka tu nyumba ya mfuko wangu. Of course, tuko hapa hivi kwa sababu yako. Kumbuka, I am the person involved, I myself. So kama ni kulipa, unakuja na kupeleka mimi mwenyewe, unalipa nikiwa pale. I am the person reliable for your money. Alright? Mimi sitakangi kupiga biashara za hivi hivi, ni biashara straight, tunapiga tu biashara safi tu, tunamalizana na next time tunafurahia kufanya biashara pamoja. Ni sawa sawa. I hope mko poa, mimi mwenyewe niko poa vile tu mnaniona, na wangoja tu every customer akuje. Nilimwambia namba tafadhali tutumie iwe ya biashara peke yake. Usipige hiyo namba ukitaka kuniuliza kuhusu story. Hapana, kuhusu story tunapatana pale hivyo Instagram Stano_PastaShow, hapo tupo tunaongea one on one. Kama ni biashara nipigie na hiyo namba direct, ni mimi mwenyewe nitashika na utakuwa umefanya nini kitu poa. Alright, introductions tu kwa haraka tujue ni nani tuko nao hapa hivi for the sake of new audience. Hii show inapatanga subscribers every day every day, na kuna watu ambao hawajui what is happening huku hivi, anachungulia anashinda ni nini kinaendelea. Wacha tuwaambie kwanza, si ni akina nani.
Mi ndio Frank complainer mwenye walikuwa wamenikula pesa zangu, na tena mi ndio watoto bado wanang'ang'ania tu watoto wangu.
Mi naitwa Irene.
Mimi ndio Baba Frank Richard Zablon Mangula toka Busia.
Jina yako real ni nani? Oh, Richard. Oh, Richard. Richard.
Zablon Mangula.
Uh-huh. Mangula. Mangula inamaanisha nini?
Mangula inamaanisha male takataka imesanywa, inaisanywa yote.
Ah.
Huku unajua huko ushago kuna matakataka, lakini babu alisalia baba huko Meru.
Mahali? Ah.
Maybe kulikuwa miraa mingi huko, wakasanyia huko ndani.
Ni jina ya Kiluhya ama ni ya Kimeru?
Ni jina ya Kimeru.
Jina ya Kimeru. Ah.
Msemo ya jina ya Kimeru. Lakini sisi ni Waluhya wa Busia.
Lakini unajua Kiluhya. Unajua Kimeru?
Sisi tukwenda kwa baba ndio walikuwa huko.
Ah. Haya.
Na naitwa Getrude.
Gertrude, mambo vipi?
Poa.
Kwa salama?
Where is Timo? Where is Mama Timo? Where is Baba Timo? Hatuwaoni.
Hadi mimi siwaoni.
Wako wapi?
Mimi nilirukwa na nikarukwa hivyo.
Ah. Mbona hawapatikani hadi kwa simu? Watu wamezima simu. Na mtu akifungua tunapiga hawashiki.
Nikaa hiyo ni mpango ya familia juu ukiangalia mama, baba, kijana wote.
Babake Frank, huyu unamjua kweli?
Nani huyu?
Huyu
Nimekuja leo.
Umjui hata kidogo?
Mjui hata kidogo.
Ushaimuona?
Ah, ndio nimemuona sasa.
Hujawahi? Ushaisikia mtu by the jina Getrude?
Getrude iko majina mingi Getrude sasa utajua hapa.
Mpea kufanyia introduction akwambie kwa nini yuko hapa.
Kwa nini?
Mimi ni Getrude na wale watoto wenye wanasemekana wenye si wa Frank, huyo saa mwenye ana complain, mwenye anasema ni watoto wake, alikuwa bwanangu.
Bwana yako. Watoto nani ana complain?
Huyo sasa mwenye bwanangu, sasa huyo ex mwenye alikuwa bwanangu.
Ex bwana yako. Ndiye ana complain watoto ni wake.
Ana complain watoto ni wake.
Alafu wewe unaingilia wapi?
Endelea, jibu maswali zote.
Akicomplain watoto ni wake, wewe unaingilia wapi na hiyo watoto?
Watoto si wake.
Watoto sio huyo bwana yako. Hey, watoto ni mjukuu wangu. Kama yeye ana complain watoto ni wake na wewe unajua hivyo, watoto ni wajukuu wangu. Ndio kile kimenileta Nairobi hii.
Muulize kuhusu pesa. Tulizipata kwao 375,000 za mtoto wako Frank.
Hii mambo ya pesa nasikia kulienda aje, kulianza aje?
Pesa ni mwenye alikuwa bwanangu. Alifanya deal, kumbe alikuwa analaghai hawa
Analakai
kijana wako.
kijana wangu Dimo
Frank.
Frank. Unajua watoto wa siku hizi mmekuwa kwa internet kwa mikora, na hiyo ukora wenyu sio mzuri. Mnataka kuwa robbery, kuiba vitu hata sio yenyu. Sasa hiyo pesa ya kijana yangu aidha mrudishe. Mkitaka kukaa nayo mkae nayo, kama anataka kumlakai, lakini mimi cha maana damu yangu nimepata, damu yangu niko naye, nitaenda nayo leo hii. Wakinibukia gari isikochi,
Mnaendanga na hizi coach
tunaendanga na isikochi ama climax ya kwenda Busia ya garden inaenda huko, hata ground ile gari watanibukia jioni ya leo ama kesho.
ama Guardian Green Line inafikanga wapi?
Green Line inafika Utalangi.
Au inaenda huko Bungoma huko.
Nenda Utalangi. Si tuko sio port hapo opposite ya mti wa Wori.
Oh.
Mti wa Wori.
Omudi Owori, the first vice president.
Yes, na huyu alikuwa mkuu wa sheria Amos Wako.
Oh. Haya. Now the question starts running. Getrude, watoto ni wa Timo?
Watoto si wa Timo.
Watoto ni wa Frank?
Ita hurt Frank. Sasa heri tu niseme kwa mwisho mwisho kwanza. Juu
No, watoto ni wa Frank. Where are you getting this information?
Acha hivyo sana. Acha niulize huyu msichana swali. Anaona niko hapa na father in law na anaona hapa niko na Frank, eh? Sijui niseme bwanangu huyo Frank. Sasa yeye anaingiliaje kati ya familia yetu tena? Ametoka from nowhere anakuja kuingilia familia yangu. Ni nini nakusumbua msichana?
Mimi nimeitwa na si wewe umeniita. So lazima nifike.
Okay. Na isikuwe kama ya jana.
Ya jana nini?
Isikuwe kama ya jana.
Ya jana nini?
Fanya kitu imekuleta na utoke.
Tafadhali.
Unajua unanishangaza sana.
Mimi sikushangazi. Nakwambia kitu iko. Nasikia? Mi najiuliza maswali mingi sana. Unafanya nini hapa?
Yaani after kuenda na bwanangu haujatosheka, bado uko na
Bwanako? Unaongelelea nini sasa? Kuna bwanako hapa? Ukiangalia hapa kuna bwanako. Umejua kati yangu na wewe ni kama kuna mtu akili haifanyi vizuri. Na ni wewe.
maybe wewe.
Ni wewe.
Ni wewe.
Usinijibu. Nasikiza?
Utafanya.
Usinijibu.
Utafanya. Do your worst.
Haya, fanya kitu imekuleta na utoke.
Stano, naweza ongea hivi.
Shika hapa.
Kushinda hao waanze kurushana maneno na tujajua ukweli. Naomba kwanza watulie, tujue ukweli. Wacheni kila mtu kuwa na hasira. Tuambieni ukweli ikoaje. Ngojeni muulizwe maswali, statement vinenenda mtupatie. Sababu sasa hivi mkianzana hivi tujui tutamaliza aje na tujajua ukweli. Hiyo ndio kitu inaweza waambia Stano.
Okay. Where are you getting this information kwamba watoto sio wa Timo na watoto sio wa Frank? Watoto ni wa Henry.
Hapana.
Sio wa Timo, sio wa Frank, sio wa Henry.
Eh?
Unajua Henry ni nani?
Henry simjui, mimi najua Frank.
Hebu akuelezee Henry ni nani.
Frank Henry ni nani?
Mzee, hiyo ukisikia huyu mwenye anaitwa Henry, hii miezi yenye zimepita hapa nyuma, huu msichana alikuwa, hii maneno ya pesa ikitokezea, msichana wako alikuwa amenikuja kunilaghai akiniambia anaenda Qatar. Kumbe alikuwa ameorganize na bwana ya huyu. Na hiyo Henry naye, huyu msichana alikuja akatoka kwa nyumba mwezi mmoja akiniambia anaenda mafunzo ya kwenda Qatar. Baadaye kumbe alikuwa ameenda kwa chali yake mwingine anaitwa Henry. Sasa ndio unasikia hiyo jina Henry. Huyu msichana ameniacha mwezi mmoja kama ameenda nje, kama ameenda mafunzo. Hapa Kenya tu, lakini alikuwa ameenda mafunzo ndio aende Qatar ati. Sasa kumbe alikuwa kwa Henry. Sasa ndio unasikia hiyo, huyu wanasema hawa watoto wanaweza kuwa ni Henry alikuwa na push na yeye kitambo, ama ni wa bwana huyu, ama ni wangu. Sasa hiyo ndio bado tunajichanganya hapa, tujiangalie tuone ni ukweli ni wapi. Sasa ndio unasikia huyu msichana anasema watoto sio wa Frank, watoto sio wa nini wa Timo, sio watoto sio wa Henry. Sasa hata yeye atuambie ukweli. Na naweza uliza bibi ya Timo, naweza kuuliza kwa sababu wewe umeulizwa watoto ni wa Frank? Hapana. Watoto ni wa Timo? Hapana. Watoto ni wa Henry? Hapana. Unaweza jua ukweli ati hao watoto ni wa nani, utuambie. Na kama utuambie, kama umeona mahali umekosea, utuambie hapana. Kwa ukweli yangu statement yenye niko nayo sasa ni hivi na hivi. Nishapata hiyo statement ni hivi na hivi. Nimekaa na Timo wangu nikakuja nikamhoji hivi na hivi, utuambie ukweli.
Mi Timo mwenyewe sijawahi muona tangu kitambo. Wote wamezima simu, mama, baba, kila mtu. So mimi hata nashangaa. Huyu msichana ako na guts za kuniambia ati mimi nimelala na baba na kijana. Na saa hata heri mimi ni vijana, ni wanaume wawili. Yeye Henry, nani, nani, almost kufika climax. Na hapa anajua kunirushia hapa mdomo.
Heri unyamaze juu tunaenda kupitana na wewe vibaya. Heri unyamaze.
Simama.
Hiyo ndio kitu imekuleta hapa. Hiyo ndio kitu imekuleta hapa. Umejua familia yako haiko hapa hata moja.
Kwa hivyo
Usifanye heri utoke tu, ondoka tu na uende.
Nyinyi
na siwezi ondoka.
watoto mnataka kutuaipisha. Mimi vile nimekuja kusikia hapa Frank, action yenye nitachukua kukosa aibu leo hii, na nimerudia 100 times, watoto Ukubali na Irene watoto ndaenda nao nyumbani kama babu yao. Na hii mambo nasikia huku na huku, hiyo ni kuharibiana jina na ni kukosesha watu heshima na kukosa ukweli yenye iko hapo. Kama Irene alienda mahali alikuwa amepangiwa kwenda mahali, imaanishi sasa kwenda mahali amesaa huko watoto. Ni kama walikuwa naye huko hiyo muda yote. Wewe si unaweza hesabu alala juzi mwezi nje, mwaka alala nje, kumekuwa namna gani? Hati mwezi moja tu ya kwenda iende interview ya kwenda kazi inamaanisha watoto wanapatishwa ati wanakuwa wa fulani walikuwa naye. Hiyo ni kufanya Irene akudharau ama Irene asikupende. Hivyo walikuwa wanataka tu waseme hivyo ndio Irene apalishe mawazo. Lakini upande wangu kama mzazi, hii mambo ya watoto kutusiana, wataanza kuwatuaibisha hapa. Utaona hata wametoa nguo hawa. He, mtuambie ukweli sasa kabla mchafikia hapo. Irene.
Naona Frank akiwashawasha kulingana na kenye unasema.
Stano, mi kitu inaweza kuambia mbele ya mzee na mbele ya hawa wanawake. Sasa sahii nimeshindwa na, unajua sasa mniniita hapa sababu ya watoto. Na tunataka tujue ukweli. Na Irene, naomba uambie mbele ya mzee. Utuambie ukweli hao watoto ni wa nani. Na bibi ya Timo tuambie. Alafu tujue kitu yenye tunafanya. Stano, nilikwambia mama ya Timo alikuja akaniambia anataka watoto. Unakumbuka brother huyo Pija alisema nimpatie watoto, si ndio? Mama yake alikuja akaniambia naweza mpatia wajukuu wake. Lakini mimi hao wote siwezi. Mimi mtu mwenye naweza mpatia hata kama vile mzee anasema saa hii, kesho ama jioni leo akienda nyumbani anaweza taka kwenda na wajukuu, naweza mpatia. Sababu mzee ni damu yangu na hao watoto najua ni damu yetu. Sasa kwa hao watu wawili kushinda kuniharibia watoto wangu jina kila saa, oh watoto sio wa Frank, watoto sijui ni wa nani. Naomba tu we mwenyewe Stano jaribu kuongea na hao watu, watuambie ukweli, tujue kitu yenye tunafanya. Hata mzee wangu sasa akienda nyumbani ajue ashaongea maneno imekubaliana. Kushinda kila saa kurushiana maneno. Sababu hawa naona kama wako tu na grudge. Yule ako na grudge, huyu alikuwa na bwanake. Unasikia? Na huyu naye anasema yule anamharibia jina ati watoto sio wa Frank, watoto sio wa nani. Yeye anaweza tuambia baba ya watoto hao. Sababu naye ako na hasira, huyu alishaipush na bwanake. Unaona? Na tena hata akafukuzwa kwa ndoa. Sasa tunataka kujua ukweli. Wasianze kurushiana tu maneno zao. Story yenye imetuleta hapa ni kufuatilia watoto tujue ni wanani. Mama ya Timo ameenda missing. Baba yake ameenda missing. Sasa bibi yake anafuatilia sababu yeye anajua ashatemwa nje ya ndoa. Ndiye anakuja hapa hata atuambie ABCD hawa watoto hivi na hivi. Lakini unaona, na ndio kwa maana Timo na nini nikwambia Stano. Timo ni mkora. Baba yake ni mkora, mama yake ni mkora. Hata jana uniona hapa akiongea vile anaongea, anapiga kifua na ni kitu yenye ametumwa. Iko kama sasa niambie mzee, mzee ndio confirm ati wale watoto uambie wale watoto ni wangu. Lazima mzee ataniuliza maswali mingi. Aniulize mbona unasema watoto ni wako? Ni nini inaonyesha? Hivi na hivi. Mzee hizi tu nikituma mzee na yeye mzee anakuja tu amevaa suti yake hapa ati anakuja kucomplain watoto ni wake, wajukuu ni wake. Hiyo haiwezekani. Sababu mama Timo yeye alitumwa tu na watoto sio yake. Nikakwambia hawa watoto, umesikia? Sijui kama umeuliza babu yao hawa watoto wanafanana na nani. Sababu ashaiwaona wote. Na amekutajia vizuri mtoto kijana na msichana. Na watoto wanafanana aje? Na ile sura yenye mnaniambia ya Timo sioni pale. Hata mama yake anaweza kuambia simu
Mzee anasema watoto wanafanana na yeye.
Unajua kuna msichana, kuna kijana kasura ka brown brown kako ndani. Ubrown kako ndani ya babu yao. Hata nikianza nikizaa, nikitoa huyu mtoto usi wenye washaiona mzee, wanisema na wewe Frank, huyu mtoto amefanana na babu yake ubrown.
Ni wa mwisho ama ni wa kwanza? Ni yeye wa mwisho ama wa kwanza?
Hawa watoto wote kuna ubrown ya babu yao na kuna ubrown mamake. Hata yeye wakati nilimuoa, sijui ni wakati tu vile ameanza kuzurura zurura nje kuenda huku ndiye amekuwa mweusi. Lakini wakati nilikuwa naye alikuwa mbrown. Nikikuonyesha Stano picha huyu msichana, alikuwa mbrown sana.
Hata naweza kuonyesha kwa simu, alikuwa mbrown sana.
Kwani ilikuwa imebleach?
Hakuwa ni unajua kwa ile ya kubleach unajua tu. Lakini hii ilikuwa ngozi yake. Na alikuwa sawa kabisa. Lakini sasa hivi na nilimwacha. Anajipaka sijui mafuta zenye unasikianga sijui watu sijui gani za hazina hata kitu yoyote. Sasa ndio zinamharibu hata sura yake. Lakini mimi nilikuwa nimemweka kwa lotion ile mzuri mzuri. Alikuwa mzuri sana.
Watoto mbona wanakufanana?
Sano, nikwambia watoto ufanana kwa damu. Ufanani ati jinsi nyinyi mnayefikiria. Watoto wanafanana kidamu, kifamilia. Hata unaweza kuta mimi nimefanana mjomba wangu penye mama ametoka.
So you can confirm kuna katoto kana kufanana.
Watoto vile walikuja.
Nika kwanza ama nika mwisho?
Kijana.
Kijana. Ni wa kwanza ama ni wa mwisho?
Kijana.
Kijana ni wa kwanza ama ni wa mwisho?
Wa mwisho.
Wa mwisho. Kijana huyo mwenye ako 1.5 years, eh? Anakufanana sana. Copyright.
Hata ukiwekewa hapa Timo, yaani nini Stano, utajua watoto ni wa kwa hii familia. Na ukiangalia nini bwana huyu ati Timo uweke pale na wale watoto watasema hata hapa sioni, hata hii damu sio ati inaingiana, hata skin yake haingiani kabisa. Unaona? Sasa hapo sioni watoto ni
Mbona maswali zimeanza kuwa ngumu hapa?
Okay, Stano mimi mwenyewe sielewi.
Lazima tufunge hii show. Mbona unaonekana unawashwashwa?
Mimi nahurumia Frank sana. Frank ameshinda story sijui ya pesa, anazungushwa hivi. Sasa ni story ya watoto tena anazungushwa. So, acha tu mimi niseme ukweli, ni release Frank juu hata yeye ameteseka. Pesa nini, unaona? Pelekwa hivi hivi hivi. So, mi kenye naweza kuambia Frank, pelekea babako watoto, yeye ndo baba yao.
Watoto wa siku hizi mko na aibu mbaya.
What has she just said? Yeah? Ooh. What has she just said? Mbona amesema hivyo? What? Mbona amesema hivyo?
hata nimeshangaa tena. Na.
Usiulize swali yote. Ladies and gentlemen, the most beautiful channel. It's here. This is Pastor Show. We reveal everything from our guests. Mzee, simu yako iko wapi? Simu yako iko wapi?
Simu yangu nisema iliisha moto.
Iko wapi?
Nikaacha kwa
Hata kama ulikuwa umeiacha Western, tutaiendea huko huko tu.
mtu.
What's up, what's up, what's up, watu wangu? Another clean one from Mzungu. Stano, nataka a big machine below 3 million na nataka iwe ni mwenye alikuwa na handle ni mtu kiafu. Of course, hii nayo the person mwenye anaiown is a mzungu. So the car is ready for viewing. You just call this number, naenda na kupeleka kwa mwenyewe, you view the car, you pay, una home na logbook, alright? The car ukisikia ni ya mzungu, definitely you know mwenye amekuwa kihandle, the care has been there, alright? So the car is ready for viewing. The car is actually located in Westlands. Unaenda pale hivyo na kupeleka mimi mwenyewe, you view the car, then mwisho una home logbook. Sawa sawa, nipigie hii namba iko hapa hivi down below. And of course, you remember I'm your best broker.